Kumaliza. Ikifika ya tatu na kusimamisha, sio?
Kuna majority.
Majority yako wapi? Next, nani yako mwingine?
Majority.
Bunge power. Kwa majina naitwa Dan, Kijana ya Natembeya Bungoma, na mimi ndio majority leader wa hii bunge. Jambo la kwanza ambalo ningependa kuanza nalo ni vizuri, Mheshimiwa Spika, kuna mambo yananiudhi kwenye hii bunge. Kila siku mambo ya Khalaba na mambo ya bodaboda. Kila siku Khalaba, bodaboda. Yaani baba, leo wewe ni kiongozi ya bodaboda. Ukienda kuona Mheshimiwa Spika, chukua mabodaboda muende muwaone. Lakini ukienda peke yako usituletee vitina yenye ilikuwa huko. Sisi hatutaki kujua. Mambo ya Khalaba, Mheshimiwa Spika, tengeneza forum, ita hao aspirant akina Cyprian na akina nani waende wafanye interview Khalaba, wenyewe wajua nani hana pesa na mwenye ako na pesa. Ukikuja hapo unatangaza msimamo, tujue wewe uko wapi. Mimi ni mtu wa one term. President Ruto is a one term president. Leo ameita maaspirant wote, wengine wametoka hapa ati wameenda State House. Hiyo ilikuwa passport ya wewe, ati utapita kura kama wewe MCA ama mbunge. Hata kama ulienda kwa State House leo, haimaanishi ati ukikuja huko hiyo 20,000 ambayo umepewa na rais, hiyo kula hiyo ni ushuru yako, lakini hapa kwa ground President Ruto is a one term president, na ni hivyo. Jambo la pili, ninakuja kwa mambo ya Bungoma County kwa sababu ya wakati. Hii kaunti imekuwa tu na magavana wawili, Gavana Kenneth Lusaka na Wycliffe Wafula Wangamati. Lakini hawa watu wawili wametupatia aibu kama watu wa Bungoma. Kila siku kwa gazeti unapata vitu za aibu. Mwingine wheelbarrow sijui 109,000. Mwingine mtungi ya 20 lita shilingi 10,000. Sasa hii miti ya Christmas Cypress at 3.65. Aibu gani hii ambayo mnatuletea Bungoma? Na wanajua kujipanga. Mwingine amemaliza term sasa amejipanga ati kuwa coordinator wa rais. Huwezi choka kukaa kwa mamlaka na unatusumbua. 2027 ni kupiga jumla. Kama umewahi kuwa hapa governor na uko na scandal, Wangamati, shikilia mwenyewe, Lusaka usikuje kutuambia mambo ingine. Mmetuaibisha sana watu wa Bungoma. Na hii ikuwe ya mwisho. Mambo ya ugavana si ati lazima tuangalie sura, atuangalie unatoka wapi. Tunataka kiongozi ambaye anakuja kutetea maslahi ya watu wa Bungoma. Na watu wa Bungoma, viongozi wenye mko huko juu, muache kutumia watu wengine. Wakati mnauza Nzoia, mnachukua pesa mnapatia Didmus, anaenda Concordia, anafanya mkutano mkubwa, anasema wafanyikazi hawajalipwa, mpaka saa hii hawajalipwa. Juzi mmeuza uwanja ndege, mnapatia Didmus pesa akuja hapa town, ati akae watu shilingi 200 200, na wabunge mmegawana maploti, ati Ruto ajenge nyuma, wabunge mchukue ploti za mbele. It's a shame to our leaders. Na ikuwe mara ya mwisho. Sasa watu wenye wanataka ugavana, akiwamo Tim Wanyonyi, akiwamo Wangamati, mmejificha, wanauza kaunti, utakuja kugavana nini? Wanauza kila kitu, umejifungia huko. Mwingine tourist, mwingine ninga. Mnataka kuja kugavana nini? Nzoia wameuza, Uwanja ndege wameuza, kila siku maandamano. Gazeti huwezi toka hii Kenya bila kuona Bungoma. Mara wafanyikazi hawajalipwa, mara MCA amerepu mtoto, mara kaunti. Hii aibu yote mpaka lini bwana? 2027 ni wakati wa kurekebisha mambo ya Bungoma. Na kuanzia leo mimi natangaza, President is a one term president. Sisi hatutaki kujua. Sisi tutapiga kura kama wananchi. Na wewe kama rais, panga timu yako, watu 11,000 wenye uleta State House, inamaanisha unataka kura 11,000. Usisema tunakuja kutulecture tumeita watu State House. Umepandisha watu vyeo. Tangu upandishe senator hapa kuwa Majority Chief Whip, mmewahi muona hii Bungoma? Alafu utakuja kutuambia msangale. Sisi watu wa Bungoma tuchasangala kwa sababu umechukua vitu zetu na tumechoka. You are one term president. Asante sana.
Bunge oye! Kaa chini. Oh.